Ukiachilia mbali mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wale wafuasi wa Zuchu ambao wanasema Good People Gang, ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimsupport Zuchu kwa kiwango kikubwa sana. Ukiachana nao hao na baadhi ya watu ambao wanapenda kapo yao kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kuna huyu kiumbe anaitwa Mange Kimambi. Yeye amekuwa naye ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana ambacho kinaendelea katika maisha ya mastaa wengi nchini Tanzania, lakini mojawapo ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambao wamekuwa na mahusiano muda mrefu sasa. Sasa Mange Kimambi amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusu mahusiano ya hawa watu. Tunafahamu Diamond Platnumz siku ya Valentine ni masaa machache tu yaliyopita aliandika ujumbe mrefu sana na mkubwa mno mahususi kabisa kwa ajili ya mpenzi wake Zuchu, na ni ujumbe ambao umepokelewa vema na watu wengi sana. Sasa Mange Kimambi akaona msinitanie nyie, msiniletee michezo hapa, akafumua na yeye akatoa ya kwake. Tunafahamu wakiinukaga huyu naye mambo yake anakuwaga ni mazito vibaya mno. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi aliandika ujumbe ufuatao. Kwanza ali screenshot ule ujumbe ambao aliuposti Diamond Platnumz pamoja na kumtakia kila lenye kheri Zuchu, alafu na akadondosha wa kwake. Naomba ninukuu kama ulivyo, na kama ulipitwa na habari hii ambayo aliweka Diamond Platnumz, basi pita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu Hatua TV, au hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Ukipita pale chini, ukiscroll kwenye video za chini utakutana na info hii niliwekea kwa urefu kabisa na kwa undani zaidi. Sasa Mange Kimambi na mnukuu alichokiandika hapa, amesema hivi: ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha X kwa stage na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kupenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini. Nalia mimi, akaweka alama ya kulia. Anasema ukiambiwa ndo huyu anayefungiwaga ndani na Alia wiki mbili na hampokelei king'ang'a simu mpaka mwenzie anakuja Insta kuposti I'm single, huwezi amini. Ukiambiwa ndio huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii mwenzake ama ni msanii wake tu, huwezi kuamini. Ukiambiwa Diamond Platnumz ni huyu huyu allegedly huwa anamtamkia mwenzie usoni kabisa kuwa anapendana na Alia, anataka kuwaoa wote wawili, huwezi amini. Yaani anampenda na Alia afu anataka kuoa wote wawili, huwezi amini aisee. Kaandika ili mradi amshushue dada yake Mange wakati mimi dada yake nampenda. Ha. Hiyo big day ikifika usije ukatoroka kwa Alia tu, maana huchelewi. Jokes aside, mdogo wangu, mimi dada yako nakutakia kila la heri katika safari yako ya ndoa. As long as you are happy, dadako nitakusapoti. Sasa nasubiria kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Kwamba iko wazi sasa Diamond Platnumz ameonyesha dhahiri kwamba anaenda kumuoa Zuchu, na Mange Kimambi kwa mara ya kwanza ameadmit, ingawa ameanza kwa kuchochea tena kama unavyofahamu, kukumbushia baadhi ya mambo ya nyuma kidogo yaliyozungumzwa, na hapa akaja kudondosha mwishoni amesema tukiweka utani pembeni, mimi ni dada yako. Akaweka hapa mwishoni, nimependa ujumbe mwisho amesema jokes aside, kwamba tuweke utani pembeni, mdogo wangu, mimi dada yako nakutakia kila la heri katika safari yako ya ndoa. As long as you are happy, dada yako nitakusupport. Ama ili mradi una furaha, mimi nitakuunga mkono. Sasa nasubiria kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Sasa kuna watu wengi watakuja comments kwenye ujumbe wa Mange Kimambi. Huyu mwingine anasema na Zuchu akiolewa na Diamond aje akushukuru, maana bila wewe kumchamba Diamond sidhani. Mwingine akasema mimi ninavyomtia pressure jamaa ndo anavyomsaidia yeye, maana inabidi aniprove wrong, ila Mzanzibari yule wala hatonishukuru, ndo kwanza atanitikisia kario moja. Mwingine akasema timu Alia tuko hapa. Mwingine mara pap Mondi kamuoa Mange. Mwingine anasema mbona huyu Ali hajawahi kupostiwa hata FB tu na Nasibu, au asidanganywe, anapendwa, anatamba kila kona hadi kwa mgonjwa wanaenda wote. Alia ni mchepuko tu, anaiba, mwisho wa siku kuku anarudi bandani, na hakuna mwanaume asiyechepuka, so nzi wote.
kimya. Sasa Mange akaja akamjibu huyu akasema, sasa apostiwe ili iweje na mtu hana hela wala ustar. Akaweka hivyo pia. Akamjibu hiyo. Mwingine anasema nampenda Mange kwa niaba ya Watanzania wote kwa sababu anazungumza ukweli, haijalishi upoje. Kirima Story akasema king'ang'a kazi anayo. Mwingine anasema tupo na Zuhura mpaka mapenzi ya mtoe roho. Mwingine anasema tabu yote hii ni shughuli ya Hamisa Mondi, tumekusoma, hakuna utakachokiharibu, ndoa tunayo na tunatamba nayo. So wengine anasema Diamond Platnumz ameamua kufanya haya ili kuvuruga kile kinachoendelea kwa Hamisa Mobetto ili ndoa yake na Aziz Ki isitrend na isiwe na nguvu mitandaoni. Mwingine anasema narcissistic personality, mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha udhalilike kwanza kwa miaka 4 ndo aje ya kuposti kwa maneno ya uongo. 4 years later girls bye, hamna kitu hapo. Mwingine anasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Zuchu akiolewa na Mondi mimi nitaenda kuruka ukuta wa Lugalo pale jeshini mchana kweupe, na sitoishia hapo. Nikitoka nitaenda hadi Chamwino niruke ukuta wa Ikulu. Damange wewe ni shahidi. So watu wengi hapa tunakuja kugundua kwamba kumbe roho mbaya zipo kwa watu wengi sana, si kwa Mange Kimambi peke yake ambaye tunasema na roho mbaya na penzi la Zuchu. Mwingine anasema Damange, Rubina katema nyongo rafiki yako hahudumii mtoto. Mwingine akasema hiyo nishaandika kitambo sana, haya tu hapa tuko bize na mambo ya Diamond Platnumz. Tunafahamu balaa la Mange Kimambi, lakini ukishaona ana admit kwa namna hii ujue kuna jambo ambalo ameliona linakuja. Moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe tuseme anaki in place Mange Kimambi ni kwamba hawezi akanyamaza pale ambapo moyo wake, nafsi yake inazungumza. So ni mtu ambaye nafsi yake na moyo wake ukizungumza muda huo huo na yeye atazungumza. So kwa namna yoyote ile, kama ameamua kukubaliana na hali na kumpa pongezi Diamond Platnumz, lakini si pongezi peke yake, hata kumpa baraka zake zote, basi ni wazi kabisa kuna jambo ambalo linaweza likajitokeza, kuna jambo ambalo linaendelea, na kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine likaja kufuta machozi ya Zuhura. Moja kati ya kitu ambacho watu wanakisema ni kwamba Zuchu na yeye mwenyewe pia anatakiwa kumshukuru Mange kwa namna yake, kwa sababu zile kelele ambazo amekuwa akizipiga, ile pressure ambayo amekuwa akiitoa kwa Diamond Platnumz ndiyo hiyo hiyo inayomfanya mpaka sasa Diamond Platnumz anatangaza ndoa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kushare nasi mawazo yako kupitia YouTube channel yetu hapo kwenye ulimwengu wa comment. Maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram tupo kwa jina la Hatua TV na Facebook pia kuna ukurasa wetu wa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.